Leo tuko kwenye hospitali ya kanda ya Mbeya, tukishirikiana pia na HDF MRI katika mafunzo ya siku 5 katika kujengeana uwezo wa sehemu ya matibabu, kwa maana case management ya magonjwa ya mlipuko yahusiana na COVID pamoja na magonjwa yote kama Marburg na mengine. Kiujumla kujengeana uwezo ni kitu sana muhimu ukizingatia mkoa wa Mbeya ni mkoa mkubwa na ni makao makuu ya Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo na hospitali hii inapokea wagonjwa wengi pia. Kwa hiyo kutokana na elimu tulivyojifunza kwa magonjwa yaliyopita pia tumeona ni muhimu sana kupeana mafunzo mara kwa mara katika hospitali hii ya kanda. Pia kama mkoa katika kuratibu ugonjwa huu katika wilaya zake zote, pia tumeona kwamba tunakuwa tuna upungufu wa wataalamu, lakini kama mkoa umekuwa ukijaribu kuchukua wataalamu wote kutoka katika vyanzo vyake vyote, kwa maana ya hospitali, vituo vya matibabu, pale inapokuwa na hali ya ugonjwa mkubwa au na wagonjwa wengi. Kwa hiyo tumeona kwamba ni bora katika kushirikiana kupeana mafunzo haya ya siku 5 katika upande wa matibabu.
Lengo kubwa la mafunzo haya ni kuishika mkono serikali kupitia hospitali hii ya rufaa ya kanda ya Mbeya kuwatayarisha watumishi ambao wanafanya kazi hapa kuweza kuwa tayari kupambana na magonjwa hatari ambukizi. Kama unavyofahamu, mkoa wa Mbeya umekuwa ni mkoa ambao umepakana na nchi jirani nyingi na upo katika hatari kubwa sana ya kuweza kupata magonjwa ambukizi. Hivyo basi HDF MRI tumeweza kuishika mkono serikali kupitia hospitali ya kanda ya Mbeya pamoja na ofisi ya mganga mkuu mkoa wa Mbeya kuweza kutoa mafunzo ya siku 5 kwa watumishi wapatao 77 ambao watajiunga katika timu ya mkoa lakini pia katika timu ya hospitali ya kanda ya Mbeya katika mapambano dhidi ya magonjwa hatari ya ambukizi.
Mkoa wetu ni eneo ambao kuna mwingiliano mkubwa. Tuna airport lakini tunaingiliana na nchi zinazotuzunguka Zambia, Malawi, lakini pia na Kongo. Nashukuru sana serikali ambayo imekuwa ikishirikiana na Wizara ya Afya katika kutuwezesha, lakini pia kipindi hiki kuna jitihada mbalimbali zinachukuliwa na mashirika binafsi. Kwa mafunzo haya tumewezeshwa sana na hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya kwa kushirikiana na WaterAid kwa kanda ya kusini Mbeya, lakini pia na juhudi za hospitali ya mkoa kwa levo ya mkoa wa Mbeya, tukiwa nao bega kwa bega katika kusaidiana kuwawezesha watumishi wetu wa afya.